Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema sana.
Amen.
Mungu amekuwa ni mwema sana.
Amen.
Yes. Nikukaribishe ndugu mtazamaji wangu mahali popote pale unaponifuatilia kipindi cha Saa ya Urejesho na Nabii Lwambano.
Yes.
Kimekuwa ni kipindi kizuri na cha baraka sana, na leo nimeona kwamba nisikuache hivyo hivyo, bali niweze kutokea mbele zako kwa neema na kibali kizuri, ili niweze kusema na wewe mtazamaji wangu, ili niweze kuteta na wewe mtazamaji wangu, rafiki wa kweli, wewe ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi vyangu vyote vya Saa ya Urejesho kwenye madhabahu nzuri sana ya Saa ya Urejesho na kanisa la Victory Faith Dodoma, Tanzania.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Kwa hiyo nikukaribisha sana mahali popote pale ambapo unanifuatilia sasa hivi, umeingia online, basi usitoke hapo, kwa sababu ni kipindi kizuri kinakuja kwako, na sio kinginecho bali ni kipindi kinachoitwa kipindi cha uhuru wa kiuchumi.
Amen.
Kwa maana ya financial liberty. Financial liberty.
Uhuru wa kiuchumi.
Ni uhuru wa kiuchumi. Kwa nini nimetokea mbele zako leo? Nataka niseme na rafiki yangu, najua unapambana sana katika kazi, unapigana sana.
Yes.
Yes. Wakati mwingine hulali ni nzuri sana. Hulali, unawaza kesho utaamka ufanye nini, na unawaza utalipaje ada ya watoto wako, unawaza utawezeshaje huduma za Mungu ziweze kusonga mbele, unawaza utasapoti namna gani ndugu zako wasiojiweza pale kijijini.
Ndio.
Wakati mwingi unafika mahali unaumia sana kwenye ulimwengu wako wa akili. Kwa nini nasema ulimwengu wako wa akili? Sijataja ulimwengu wa kiroho au sijataja ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa akili kwanza, kwa sababu kwenye ulimwengu wa akili ndipo kwenye majibu ya wewe uwe nani baadaye.
Amen.
So nikukaribisha sana wewe ulio tayari, mwenye shauku kubwa, kwa sababu na marafiki zangu wamenipigia simu kwamba tunakuhitaji prophet, utuambie leo una maana gani kusema kuna uhuru wa kiuchumi.
Yes. Yes.
And what do you mean when you speak about the financial liberty?
Una maana gani unapozungumzia kuhusu uhuru wa kiuchumi?
Yes. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Wewe ukishapata hiyo link moja kwa moja, unachofanya tu hapa ni kushare kwanza.
Yes.
Hebu share kwenye link yako, share kwenye ukurasa wako ili watu wengine waweze kuona. Lakini sio Facebook peke yake, kwa sababu tuko live Facebook sasa hivi, lakini pia tutakuwa kule YouTube kwenye account nzuri inaitwa REHOMI TV, kwenye TV yetu nzuri sana kule YouTube, REHOMI TV. Kwa hiyo leo tumewafikia watu wapendwa, watu waaminifu, majasiri sana ninyi.
Amen.
Mungu awabariki kwa sababu hamjachoka kunifuatilia.
Amen.
Hamjachoka kuangalia akaunti ya Saa ya Urejesho au Restoration Hour.
Yes.
Kuna nini leo? Sikiliza, leo ni Jumatatu.
Amen.
Na ni siku ya 9, siku ya kinabii.
Amen.
Namba 9 ni namba ya kinabii.
Amen.
Namba 9 ni namba ya uzao.
Yes.
Kwa hiyo ni jambo la muhimu wewe ulio tayari kunifuatilia. Tutakuwa na wewe kwa muda mfupi tukijadili namna gani tunaweza tukawa huru kabisa pale tunapokuwa na uchumi ulio bora.
Amen. Amen.
Tunapoelezea uchumi ni somo pana na ni somo mtambuka sana, hatuwezi kulijibu moja kwa moja, lakini ili tuweze kujua uchumi wa mtu mmoja mmoja au uchumi wa nchi fulani ukoje, tunaangalia vipato au kipato cha mtu mmoja mmoja kwa siku.
Amen.
Sasa sitaki kudili sana huko, lakini lazima tushughulike na ulimwengu huu ambayo wewe unayemwamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote kwa imani. Narudia, wewe unayemwamini Mungu aliumba mbingu na nchi na vitu vyote kwa imani.
Amen.
Kwa imani.
Amen.
Kwamba Kwa sababu tu umemwamini kwa imani, ukaamini kwamba alimtoa mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu Kristo.
Yes.
Na Yesu Kristo akasema imenipasa mimi niondoke, lakini yuaje yule msaidizi ambaye sio mwingine. Ningetamani sana engineer wangu a display hapa kwenye kitabu kile cha Yohana 14 ule mstari wa 26. Yesu akasema imenipasa mimi niondoke ili aje yule msaidizi.
Amen.
Nisomee pale Apostle James.
Amen.
Na amini leo uko pamoja na mimi kwenye episode ya pili inayohusiana na uchumi. Maana kuna watu wameniuliza mwanangu.
Ndio baba.
Watu wameniuliza kwamba kwa nini unafundisha sana habari ya ufufuo, habari ya ukombozi, wokovu. Kwa nini usiguse kwa habari ya uchumi na fedha na kadhalika?
Muhimu.
Nikasema ni muhimu sana kujadili hili.
Amen. Amen.
Sasa hii leo tuna episode ya pili ambayo inaigusa habari ya uchumi.
Amen.
Na tutaendelea pia kesho, kesho kutwa na wiki nzima.
Amen.
Vile tutavyo Mungu atavyoweza kutupa nafasi.
Amen.
Tutajadili kwa habari ya fedha na maisha ya mtu binafsi.
Amen.
Kisha kwenye point ile ambayo tunasema Yesu yeye alipokuja duniani na akasema kwamba mimi nimeushinda ulimwengu kwa kuwa yuaja mkuu wa ulimwengu huu.
Ndio.
Anawaambia wanafunzi wake.
Amen.
Lakini pamoja na hayo pia akawaambia wanafunzi wake, akawaambia na sisi ni wanafunzi wa Yesu kwa imani.
Amen.
Akawaambia kwamba yuaja, mimi naenda kwa Baba, nitamwomba Baba awaleteni nani?
Ndio. Msaidizi.
Msaidizi. Ukisoma hapo kidogo ili watazamaji wangu wasikie, kuna kitu kinakwenda kuonekana pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa ningetamani sasa wakati unasoma, kijana wangu anasoma, wewe unaweza ukashare na kutambia unatufuatilia kutokea kwa wapi. Ndio Masana anasemaje?
Anasema kuna Yohana 14:26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu
huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote,
ndio atawafundisha yote
yote, na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Yes, kuna shule kubwa ya Yesu alipokuja duniani. Yeye tunamwita ni mwalimu mkuu.
Amen.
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 Yeye tunamwita ni director.
Yes.
Yeye ni Mungu. Amen.
Amen.
Japo watu hawataki kusema haya mambo. Lakini muhimu tunabaki pale pale. Kwa nini tunabaki kwenye ile eneo la uchumi? Ni muhimu la kabla tujaenda mbali sana, wakati huu maelfu yakitufuatilia, na mimi wajibu wangu tu nitaadili na yule mtu atakayesema tu prophet na kufuatilia kutokea sehemu fulani, alafu tuko mahali pamoja na tuko pamoja ili tuweze kujifunza. Iko hivi, maisha ya mwanadamu yoyote yale, mwanadamu ukimwona hivi, mwanadamu ukimwona katika hali ya nje, hutaweza kujua uhalisia wa haraka.
Sahihi.
Lakini ndugu yangu unanitazama leo na mimi unanifuatilia kwenye kipindi hiki, Apostle James, kwamba mwanadamu yoyote kutuacha katika roho kwanza, kutuacha tubaki kule.
Yes baba,
Mwanadamu ni roho, na mwisho ile seko mzunguko wake lazima atarudi tena rohoni. Kwa hiyo sisi ni roho, tukaletwa kutoka rohoni tukaja duniani, tukapewa miili, tunaishi, lakini mwisho wa siku tunarudi tena kwenye asili yetu ambayo ni rohoni. Come on. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Come on. Sasa maswali yako mengi, kwa nini? Kwa nini hatufanikiwi? Kwa nini hatutawali? Kwa nini hatuongezeki? Kwa sababu ahadi ya kufanikiwa, ahadi ya kumiliki, ahadi ya kutolea, ya kuongezeka ni ahadi za kiroho.
Amen.
Sio ahadi za mwili, ni ahadi za kiroho. Tunapaswa kujua hivi, ndugu mtazamaji wangu mpendwa, rafiki yangu mzuri sana, kumbuka kama umenipata moja kwa moja ujue kwamba umenipata moja kwa moja kutoka kwenye madhabahu nzuri ya Saa ya Urejesho. Na huyu unayemwona ni rafiki yako mpendwa, ndugu yako, mwalimu mzuri na nabii Rwambano wa kutoka kwenye madhabahu hii ya Saa ya Urejesho. Na kukaribisha sana. Kumbuka nataka tutete na tuongee kwa habari ya uhuru wa kiuchumi, kwa maana ya financial liberty, uhuru wako wa kiuchumi, maisha yako yakoje? Unapambana sana, unapigana sana, lakini kwa nini vipato ni vidogo?
Na ili tuweze kufika kiwango cha kumiliki na kutawala vile ipasavyo, yeye anasema ni abundance, level of abundance, yani level ya utele, hali ya utele.
Yes, utele. Yes.
Tunapaswa kujua asili zetu ni nini.
Amen.
Asili yetu kwanza.
Amen.
Rudi kwenye asili yako. Unaweza ukatoi kwa viwango vikubwa sana, ukahangaika kwa viwango vikubwa kwa sababu hutaki kurudi kwenye asili.
Kangaika sana. Amen.
So huwezi kumiliki chochote kikadumu. Huwezi kumiliki magari, huwezi kumiliki majumba ukiwa ndani ya Yesu Kristo, ukiwa unaamini kabisa Yesu ni Bwana, kama hujarudi katika ulimwengu wa asili yako ambao ni ulimwengu wa kiroho.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sasa tukasema Mungu alituumba mwanzoni kabisa na alituweka katika ulimwengu wa roho, lakini tukiwa katika ulimwengu wa roho kule kule akatumilikisha utele.
Ndio. Amen. Amen, Baba.
Ukiwa kwenye ulimwengu ule ule wa kiroho, Mungu alikumilikisha utele.
Amen.
Yaani kwa maneno mengine, mashamba makubwa unahangaika leo kuyalima, mtu wa Mungu, magari mazuri unataka kuyaendesha leo, Mungu aliyamilikisha before hujawepo katika hii dunia.
Amen.
Lakini shida iko hapo, kuna eneo ambalo tulichengwa. Ukisoma pale mbele anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, mstari wa 26.
Yes.
Hebu display pale mstari wa 27 na 28, utagundua kuna kitu anasemaje.
Asa Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Sasa Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake.
mfano wake
Maki mimi na wewe tu mfano wa nani?
wa Mungu.
Wa Mungu. Twende.
Anasema hivi kwamba kwa mfano wa Mungu alimuumba
Kwa mfano wa Mungu alimuumba nani?
mwanamume na mwanamke.
Na mwanamume na mwanamke. Kumbuka tumesema mali, utashi, chochote kile tunachokitaka leo, vyote vimeasisiwa rohoni.
Yes.
Vyote hivi vimeasisiwa rohoni.
Rohoni.
Asili yake ni roho.
Yes.
Sasa tunakwenda taratibu hapo. Tunaposema financial liberty tuna maana kubwa sana, kwa sababu nimeona, unajua kuna mtu amenipa ushuhuda, anasema kabla hajaokoka, hajampokea Yesu, alikuwa na mafanikio makubwa sana, kuna utajiri mkubwa, ukwasi si mchezo. Alipomkiri Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anasema ukwasi wote ukapotea. Amebakia tu na safari za kwenda kanisani na kuombewa na manabii na kutamkiwa na kupewa maji ya upako, chumvi za upako, akaishia hapo. Kwa ananiambia chumbani mwake amejaza maji ya upako na chumvi ya upako.
Oho.
Na akaniambia, nabii, inawezekana una siri unayo, hebu na mimi naomba tu niambie namna gani nirudi kwenye ule ukwasi, au nilikosea?
Yes.
Au nilikosea? Nilicheka nikamwambia subiri muda na kipindi kitakapokuja tutaweza kuelezana kwa habari ya uchumi.
Amen. Amen.
Uchumi ni namna gani sisi tuliweza kuunganishwa na ubora.
Yes.
Kwa jibu la kwanza ni hivi, ubora wetu unaunganishwa, umeunganishwa, uliunganishwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Na hata sasa chochote kile unachokitaka kukifanya leo, lazima kwanza urudi kule nyumbani kwako rohoni, ndipo uamuru kitoke kwenye roho kije kwenye hatua ya pili.
Amen.
Hatua ya pili au eneo la pili linaitwa nafsi.
Amen.
Hasa nafsi ni kama kiwanda ambacho kinachakata. Kikisha chakata nafsi, kinatoa matokeo kwenda mwilini.
Amen.
Oh. Kwa hiyo huwezi kupata chochote, huwezi kumiliki fedha za mataifa mbalimbali, huwezi, sawa sawa, mbinguni tutarudi, tutakwenda kwa baba yetu kabisa, tutamlaki Bwana mawinguni na kadhalika. Lakini dunia ni jimbo ambalo Mungu amelitengeneza. Moja ya kazi ya jimbo hili ambalo ni dunia ni kutawaliwa na mimi na wewe.
Amen.
Yaani sisi tuitawale dunia, sisi tuitiishe dunia, sisi tuongezeke kwenye hii dunia, tusiwe na dhiki na tabu.
Amen. Yes. Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, Baba.
Umenipata vizuri maishani?
Nakuelewa, Baba.
Kuna point hapo.
Yes.
Nimesema ili uweze kufanikiwa, jitambue kwanza asili yako, wewe ni rohoni.
Ndio.
Moja subject amenifundisha jana, nikasema asili ya mtu anapozaliwa Inabaki kule alikozaliwa.
Ndio. Sahihi.
Unakumbuka vizuri? Kwa kuna asili ya asili na asili ya mwendelezo.
Nakumbuka.
Maka asili ya mwendelezo pale anapokutana na mtu mwingine ili aweze kupata maongezeko au hatua nyingine ambayo angetamani aifikie.
Amen. It's too deep.
Haleluya.
Amen, Baba.
Natamani kuona comment hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Financial liberty, uhuru wa kiuchumi.
Uhuru wa kiuchumi. Amen.
Tafurahi sana unaponifuatilia mahali popote. Mungu anakwenda kukuinua.
Amen.
Mungu anakwenda kukubariki.
Amen.
Mungu anakwenda kukuongeza sana.
Amen.
Lakini hata kuongeza kwa neno langu la kinabii hivyo hivyo, Mungu anahitaji kwanza upate kuelewa.
Yes.
Ukishaelewa tu, mashamba unailima, kama ulikuwa unalima ekari moja unavuna gunia 20 peke yake, lakini baada ya uelewa unaweza kushangaa ukavuna gunia 30.
Amen.
Ni nyuma ya uelewa, nyuma ya ufahamu.
Yes.
Tunafichwa vitu vingi sana nyuma ya uelewa au nyuma ya ufahamu. Lakini Mungu bado anakupenda na bado unampenda Mungu aliye hai, unampenda Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Naamini kabisa umekubali pia kutiishwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaposema uhuru wa kiuchumi au Yesu uhuru wa kiuchumi au uhuru wa kifedha, tujue fedha na mali zote zote zimewekewa alama kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Ili kwamba uvipate hivyo, lazima urudi rohoni, ujue mwenye asili ya hivyo dhahabu, fedha, uchumi, mwenye navyo, mwenye mandeti navyo ni nani?
Okay. Okay.
Ni Mungu. Na Biblia inasema Mungu ni roho,
Amen.
na ili uweze kumuenjoy Mungu Jehova, lazima urudi katika roho.
Yes.
Anasema wanayemwabudu Mungu wa kweli wanapaswa kumwabudu katika roho alafu na kweli, ambayo ndio neno.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen, Baba.
Kwa hiyo hatuwezi kwanza kufikiria kwanza, Baba niombee utajiri, niombee. Naweza nikasema kwenye madhabahu nzuri na nikasema pokea fedha za muujiza, pokea nini siku za muujiza, na ukasema amen, which is very good. Ule ni mchezo, ule ni mchezo. It was yesterday nikasema mtu yoyote anayekupa fedha hakupendi.
Ndio. Sahihi.
Hebu niongee na watazamaji wangu. Mtu yoyote anakubariki anasema nakubariki fedha, hakupendi. Mtu yoyote anakukabidhi nyumba hakupendi. Mtu yoyote anayekukabidhi gari hakupendi. Ile ifanye kuwa ni zawadi tu. Lakini mtu yoyote anayekupa namna au njia ya kupata fedha, huyo anakupenda sana.
Amen.
Anayekupa namna ya kupata fedha, yani njia, namna gani fedha zinapatikana, wapi, how, namna gani, where, wapi na kwa nini?
Ndio. Wapi?
Kwa sababu fedha haiwezi kuja. Fedha inapokuja kwenye mkono wako hivi, fedha inaonekana kuwa ya thamani kwa sababu ya matumizi.
Okay.
Kama huna matumizi, fedha haina thamani. Yaani mpaka ujue matumizi ya hii fedha. So umeshika hii fedha hii, matumizi ya hii fedha hii hapa.
Ndio.
Mpaka leo nafundisha habari ya nini, habari ya nini?
Amen. Amen, Baba.
Amen. Hii watu display watu waone matumizi ya hii fedha haya, makaratasi haya, thamani.
Amen. Okay.
Thamani yake inakuja kwenye matumizi ya unataka itumikeje hii.
Amen. Okay.
Unajua ikikaa hivi somewhere hiyo fedha imewekwa tu hivi sehemu fulani, inabaki ni karatasi kwa sababu matumizi yake huyajui.
Ndio. Sahihi. Sahihi kabisa.
Ndio maana nikikupa fedha hii sasa nikamwambia bwana fedha, bwana Apostle James, fedha ni hapa, chukua hiyo fedha hii. Unajua kwa sababu huna matumizi nayo, naweza nikakukuta pale njia panda unanunua maandazi ya kuchoma.
Ni kweli. Ni kweli baba.
Ngoja niweke hapa. Anaona kama display kwa watu wanaona hizi fedha. Kwa hiyo uhuru, tunaposema financial liberty, tunamaanisha kwanza ulimwengu wa kiroho.
Uhuru wa kiuchumi. Amen.
Huwezi kupata fedha hizi kwa sababu rohoni roho inatambua kwamba hata ukipata hiyo fedha hautaweza kutumia, na ndio maana haifiki fedha kwako.
Okay.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakubaliana vizuri hapa?
Kubaliana baba.
Umeona?
Yes.
Kwa hiyo tunaposema uhuru wa kiuchumi tunamaanisha kwanza rohoni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamaanisha nini?
Roho.
Tunaposema uhuru wa kifedha sio kuwa na pesa nyingi kama hivi nilivyoshika mimi mkononi sasa hivi huko naendelea kufundisha, bali ni ile hali ya kuwa huru moyoni.
Okay. Amen.
Sasa tumesema kwa habari ya roho, unakumbuka?
Ndio.
Tukasema mtu ni roho, si ndivyo?
Ndio.
Mtu ni nini?
Ni roho.
Mtu ni roho, na kwenye roho ndo eneo ambalo Mungu anasema na mtu wake. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Mungu alichukua mavumbi akafinyanga lisanamu fulani, alafu akachukua kinywa chake, kwa sababu Mungu ni roho, akaungamanisha kile kinywa na lile sanamu, kisha anasema mtu akawa nafsi iliyo hai.
Ndio. Yes. Hai. Okay.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7.
Yes.
Sasa kwa sababu baada ya huyu mwanadamu kuwa nafsi iliyo hai, anaungamanishwa, anapelekwa kumilikishwa kwa sababu amekuwa hai.
Yes. Hai.
Kwa hiyo leo watu wanapambana, wanakosa vingi. Kwa sababu gani? Hawawezi kupokea vile wanavyovitaka kwa sababu hawako hai moyoni.
Yes. Yes.
Hawako hai. Kwa hiyo lazima ulimwengu wa roho ufanye kazi, alafu uje kwenye ulimwengu wa pili unaitwa ulimwengu wa nafsi. Sasa kwenye nafsi hapo, tena taratibu. Tena taratibu, nataka tuone comment za watu, vinginevyo tuendelee ile somo.
Okay.
Woo! My goodness.
Amen. Amen.
Fedha na dhahabu, Biblia inasema ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Ni mali ya Bwana. Kwa nini walokole hawazipati hizi fedha? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Apostle Alpha, do you see this money? Hatuwezi kupata hivi kwa sababu tu unazitaka fedha. Fedha hazipatikani mikononi kama hamna sababu.
Okay.
Hatuja kwenye eneo la pili ambapo tumesema nini? Eneo la nafsi, sio? Umeelewa Apostle?
Amen baba.
Tunaelewana vizuri? Eneo la nafsi. Eneo la kwanza tumesema ili upate fedha, ili umiliki magari, ili umiliki mashamba, ukiwa na Yesu Kristo moyoni. Ukiwa na Yesu wapi?
Moyoni.
Moyoni. Lazima urudi rohoni.
Amen.
Siku moja Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema roho iradhi, lakini mwili ni nini?
Dhaifu.
Mwili ni dhaifu. Kwa hiyo ili uwe na bidii ya kutafuta fedha na kufanya chochote kile, kwanza activation ya kiroho iwe juu.
Yes.
Alafu unakuja wapi? Kwenye nafsi au kwenye moyo. Sasa kwenye nafsi utakutana na vitu vikuu vya muhimu vitatu. Kwenye nafsi utakutana na vitu vikuu vingapi?
Vitatu.
Vitatu. Eneo la kwanza kwenye nafsi yako, unayenifuatilia mahali popote, eneo lako la kwanza ni eneo la utashi. Eneo la utashi. Fedha haimfuati mtu ambaye hana utashi. Fedha haimpati mtu ambaye hana nini?
Utashi.
Hana utashi. Hii ni fedha ya Tanzania, ndio maana naifundishia.
Okay.
Sawa?
Yes, sir.
Nafikiri kesho kesho kutwa nitakuja na fedha, nitakuja na dola. Alafu nitakuja na euro pia, ili tukae mambo sawa.
Amen.
Unapokuwa umempokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kwa nini uwe maskini? Kwa nini unashindwa? Kwa sababu kuna eneo haliko sawa.
See.
Eneo hilo la kwanza ni la kiroho. Eneo la pili ni eneo la nafsi. Sasa maeneo haya mawili tukasema kwenye nafsi, namba moja ni dignity, kwa maana ya utu, utashi.
Utu ya.
Eneo la utashi, nikasema fedha haimfuati mtu ambaye hana utashi.
Hana utashi.
Tutaangalia kule mbele kwenye session. Eneo la pili ni eneo la nia. Nia, kwa sababu kwenye ulimwengu wa nafsi yako lazima uwe na nia. Unaanza kuona Mungu alipomfanya mtu kuwa nafsi iliyo hai, akamleta kwenye bustani ya Eden. Msome pale Mwanzo 2:8. Display pale Mwanzo 2:8. Akamleta bustani ya wapi? Ya Eden.
Eden. Anasema Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Akamweka ndani yake, kwa sababu tayari alishakuwa roho, amen, alishakuwa nafsi iliyo hai, akamkabidhi jimbo linaloitwa nini?
Hai.
Eden. Wewe umekabidhiwa dunia.
Yes. Amen.
Sasa kwenye ulimwengu wa kiroho kila mmoja ana Eden yake.
Amen.
Dunia hii watu wanasema ni kubwa sana, lakini dunia ni ndogo kwa watu wenye ufahamu. Sasa Peter, unaelewa vizuri?
Amen baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Fedha, kupata fedha ni kitu rahisi sana. Kupata majumba, magari rahisi mno. Number 1, ingia kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Namba 2, ukae sawa kwenye ulimwengu wa nafsi.
Yeah.
Kwenye ulimwengu wa nafsi tumesema kuna utashi, namba 1. 2, tumesema kuna nia. Kwenye eneo lote la nia, nia inabeba maandalizi. Chochote kile. Nia inabeba, inasababisha moyo uwe na utayari, akili au bongo uwe na utayari wa kufanya jambo fulani.
Amen.
Nia, kwenye nia pana maandalizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu alipompa Adamu jimbo, sio alale,
Ndio.
sio ajivune kama watu wanaofanya hizi, watu wameokoka kwa Yesu kuna raha sana. Ndio kuna raha sana, lakini Yesu hatuoni hivi. Yesu anatuona beyond the level.
Yeah, kuzidi ile kile kiwango.
Viwango vya zaidi ya kutoa mapepo, zaidi ya kufukuza majini, zaidi ya kukoroma watumishi wenzangu kwa sauti, zaidi ya hivyo.
Kuzidi vile viwango. Yes. Yes. Amen. Amen.
Unajua mpaka ufike mtumishi kuitwa kuhani, nabii, uwe na uwezo wa kusaidia watu wengine.
Yes. Amen.
Wewe ni mwalimu.
Amen.
Sasa wanipende kati mimi nikifundisha mambo kama haya. Wanataka unipenda tu. Hakuna njia nyingine.
Amen. Amen. Amen.
Kumpokea Yesu sio kufanyika kuwa maskini.
Yes.
Kuwa na Yesu Kristo sio una haso.
Yes. Hangaika.
Hapana. Hapana. Kuwa na Yesu Kristo ni zaidi. Oh my goodness. Yaani ningetamani zibandike hizo zote hizi wakati naendelea kufundisha, sio hivyo? Hallelujah.
Amen.
Wanasema bwana mtumishi huyu nafikiri anafundisha leo. Hapana. Financial liberty, kuwa na uhuru.
Wa kiuchumi.
Yaani unaona fedha ninazo hizi kwa sababu najua matumizi yake hapo.
Yes.
Unaona? Hazinihangaishi. Ziko taarifa zinakwenda kwenye package za matumizi. Hazihangaishi. Sasa eneo la pili tumetaja nini?
Nafsi.
Tumetaja ni nafsi, sio? Na kwa sababu nafsi imebeba maeneo mangapi?
Matatu.
Matatu. Tumesema kuna utashi, kuna nia, alafu kuna hisia, kwa maana emotion.
Yes. Emotions, yeah.
Kwa hiyo sasa kama roho yako ikiwa imelala, haiwezi kusukuma nafsi, haiwezi kupushi moyo wako, na moyo usiposukumwa mwili haufanyi kazi. Ndio maana unakuta mtu analala, mlokole anapiga kelele, mlokole ameganda pale kwa naombaomba tu mitaani, anafikiri kuomba ndio suluhisho, anafikiri kuomba ni kufika mbinguni, anafikiri kuomba ndio kufanya. No, no. Mungu awapeni ufunguo.
Amen.
Usiku wa leo nimeamua kueleza ukweli kabisa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen, Baba.
Kweli fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, lakini sisi tumepewa tuzimiliki na kuzitawala sana.
Amen.
Oh, haleluya.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa nini kinaendelea? Tukasema kwenye ile eneo, naona Elvis anasema sasa baba inakuwaje tena anafundisha kwa fedha? Hii ni financial liberty. Ni uhuru wa nini?
Wa kiuchumi.
Uhuru wa kiuchumi. Biblia inasemaje pale? Hebu angalia. Anasema hivi, kwenye ulimwengu wa nafsi ndio ulimwengu wa utajiri.
Yes.
Tukasema mwanadamu hakuambia uende bustani alale. Jibu linakuja pale kwenye Mwanzo hiyo hiyo sasa 2:15 mpaka 17, hasa ule mstari wa 15. Hebu angalia Mwanzo 2:15. Twende pale nani Elvis, tuoneshe wapendwa wazuri na kila mmoja anayefuatilia kipindi hiki, na naamuru upako wa fedha juu yake, naamuru upako wa uchumi juu yake, naamuru upako wa fedha juu yako, naamuru upako.
Yes. Amen. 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 Amen.
I command right now in the name of Jesus, anointing of money, anointing of money in the name of Jesus.
Naamuru katika jina la Yesu. Huo upako wa kifedha. Upako wa kifedha katika jina la Yesu.
Fedha anasema ni jawabu la wengi, si ndivyo?
Yes.
Hebu angalia anasemaje pale.
Anasema Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu,
Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani nini?
akamweka katika bustani ya Edeni, Eden, ailime na kuitunza.
Ya Eden, ailime, sio alale.
Aha, ndio.
Alale.
Hapana, lipo jukumu.
Kwa nini vijana wanalala? Kwa nini walokole wengi wanakuwa maskini? Bwana Yesu anaenda mbinguni. Kwa nini? Why? Kwanza majibu moja kwa moja, tunatoa majibu moja kwa moja, tukubaliane kwamba walipompokea Yesu Kristo wakakimbilia mwilini.
Ndio baba.
Kanisa leo lina mwendo kwa sababu walipompokea tu Yesu wakakimbilia wapi?
Mwilini.
Mwilini. Kwenye mwilini, walipokuja mwilini wakafikiria kuvaa sana, kuvaa gold kama hizi, wakazifikiri hizo.
Ndio.
Lakini sikiliza, chochote unachokiona leo kimeasisiwa rohoni.
Amen.
Kwa hiyo kimeanzishwa rohoni, kinakuja kutengenezwa kwenye nafsi, kinaachiliwa mwilini.
Ndio.
Shangilia Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya. Pastor Peter, umeelewa vizuri?
Amen.
Amen baba.
Tunaelewana vizuri makamu?
Amen.
Wow. Ningetamani kuona comment za maelfu hapa. Watu wamekuja kama comment ziko nyingi, tutazisoma hapa. Hey, nimemwona hapa Pastor Dietrich Kinyoni anasema connected from Dodoma na kupata vizuri. Hey, connected hii amerudia tena. Pastor Kisambi yuko pale. Edwin amesema Amen Media na wapata live Dodoma Tanzania. Tuendelee hapo. Sivyo? Tuendelee kwenye eneo. Ni muhimu sasa, akaambiwa alime na kutunza. Iko hivi. Utambulisho namba moja kwenye hii dunia, yoyote alimpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, sio kuwa na mke, sio kuwa na mume, sio kuwa na gari, sio kuwa na nyumba.
Amen.
CV number 1 of any person
Kwa mtu yoyote.
ni uhai wa nafsi yake. Kwa hiyo Mungu alianza na life, anamaliza na life.
Maisha.
Narudia, Mungu huwa anaanza na maisha.
Okay.
Sasa ukitaja maisha unataja na utajiri, unataja na utele, abundance, unataja na heshima, kibali, unataja nguvu.
Yes. Amen. Amen.
Nikasema ukiwa na fedha, ukiwa na utajiri, huna heshima, utajiri wako haufai.
Sahihi.
Tunapaswa uwe na fedha lakini umekuwa huru. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anamwambia nenda. Kwa hiyo utambulisho namba 1 tumesema ni uhai. Utambulisho namba 2, kwa namna iwayo yoyote, kijana aliokoka, mama alimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, yoyote yule unaamini kwamba Yesu ni njia, uzima na kweli, utambulisho wako namba 2 ni kazi.
Amen. Amen.
Kufanya kazi. Kufanya kazi kwa bidii sana, kwa maarifa sana.
Yes.
Nimetoa jibu la haraka sana.
Amen.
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 Kwa CV namba 3 sasa ndio inakuja sasa kuoa, kuolewa, kuanza kumiliki magari, majumba na kadhalika.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kugundua sasa kwa nini watu hawawi huru kwenye uchumi. Ni kwa sababu baada ya kumpokea Kristo au kutengeneza maisha yao wakakimbilia wapi? Mwilini.
Mwilini. Yeah.
Hata hao walimkataa Yesu Kristo, hata hao walimkataa Mungu wa kweli, wao ili wafanikiwe lazima warudi kwanza rohoni, wamfate yule aliyoasi, yule ambaye ndio tunamwita Lucifer, mwasi. Wakati mwanadamu wa kwanza ameharibu pale bustani ya Eden, ambaye huyo Adamu alimwambia ilime na kuitunza.
Ndio. Yes.
Yeye alikuwa na ilima lakini alikuwa itunzi. Kwa hiyo jukumu la mwili
Ndio.
jukumu lake kuu ni kujongea, amen, ni kuhimili, ni kupanga mikakati mbalimbali, lakini matokeo hayo yote yanatoka kwenye nafsi, kwa sababu kwenye nafsi, kwenye moyo, kwenye nafsi ndipo kwenye mawazo, kwenye nafsi ndipo panapofanyika maamuzi.
Yes. Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kupatikana kwa fedha, fedha ni rahisi sana, lakini sasa kwa nini hazipatikani? Na kama hata zikija kwenye mikono yako hivi zinapotea haraka, wanasema chuma urete. Sio ni wewe, sikiliza, rohoni kwanza, rohoni kwanza, pili nafsini, tatu mwilini.
Amen. Kwanza.
Kwenye mwili, fedha zinapokuja mwilini zinaingia kwenye matumizi, zinaombwa rohoni, zinapiganiwa kwenye nafsi, zinafanyiwa matumizi wapi?
Amen. Nafsi. Mwili.
Oh, haleluya!
Amen. Amen.
Woo! Somebody say amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Kumbuka nimeamuru upako wa fedha.
Amen.
Amen. Kuna maki, kuna wengine wanasema hatutaki fedha. Hakuna mtu ambaye hataki fedha si. Hata kazi ya Mungu unaifanya inahitaji fedha kiwango cha juu sana. Sasa ili tuweze kuwa na fedha au uchumi, nguvu ya uchumi, tunahitaji sana kujua kwamba chochote tunachokiona leo kimeasisiwa rohoni.
Amen.
Rohoni patengeneze kwanza pawe vizuri, uwe na nguvu ya kutosha rohoni. Sasa sikiliza, ukitaka kujua fedha mwanangu, asili yake ni rohoni.
Amen.
Majumba, magari hayo watu wanapata kuendesha, migodi, mashamba, asili yake ni wapi?
Rohoni.
Rohoni. Hebu angalia, Adamu wa kwanza aliishi miaka 930, afu yeye akafa.
Ndio.
Akafa akiwa maskini sana, maka alikufa kwa kuporwa.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu rohoni aliharibu. Adamu wa pili anaitwa Yesu Kristo, yeye aliishi miaka 33 tu, akaondoka kwenye dunia.
Yes.
Namba 1, akawa ameshinda kila kitu na akawa bilionea wa kutisha, na vitu vyote vilivyoporwa kutoka kwenye Adamu wa kwanza, Yesu akaja kuvinyang'anya vyote na vikawa chini ya miguu yake.
Yes.
Pigie makofi Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Pigie makofi mwanangu.
Amen.
Vyote, kwa maana sasa unaona kama fedha zote, utajiri wote, mali zote zimekuwa chini ya nani?
Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo. Wewe leo unataka fedha, unaendaje kupiga tu kazi kulima? Unaendaje kurudi mgodini kwanza bila Jehova, bila Yesu kwanza? Maka lazima fanya matengenezo na yule aliyomwaga damu yake ya thamani pale Kalvari.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu angalia Luka sura ya 4 mstari wa 5 utajua. Huyu sasa Adamu wa pili alikaa miaka 30 na ngapi nimesema? 33 peke yake, si ndivyo?
Ndio.
Ehe. 33 peke yake. Nini kinatokea hapo?
Luka sura ya 4 mstari wa 5 anasema hivi, akampandisha juu na shetani.
Yesu alikutana nani? Na huyo joka, yule joka yule yule ambaye Adamu wa kwanza aliwezwa, si ndivyo?
Ndio.
Ehe. Twende.
Akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja.
Kwa dakika ngapi?
Moja.
Moja tu.
Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote.
Ibilisi akamwambia, Akamwonyesha kwa dakika moja, afu akamwambia nitakupa wewe enzi
Yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu.
na fahari yake, Kwa kuwa iko wapi?
Mikononi mwangu.
Kwa kuwa iko wapi?
Mikononi mwangu.
Kwa kuwa iko mikononi.
Nami humpa yoyote kama nipendavyo.
Na mimi nampa yoyote kama.
Nipendavyo.
Hebu angalia kiburi cha huyu joka. Alipora kwa sababu vitu vilivyo bora nikasema vyote vilianzishwa wapi?
Ndio.
Rohoni.
Yes.
Vikawekezwa wapi? Kwenye nafsi.
Yes.
Mwili ukapata matumizi. Kwa hiyo ili tuende kwenye ubora, wapendwa wangu watazamaji wa saa hii ya urejesho, namba moja, rudi kwa Mungu aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Wewe rudi kwa Mungu, tengeneza maisha yako. Ukiyatengeneza vizuri, alafu ruhusu sasa akili, ruhusu moyo. Unapotaja akili, unapotaja moyo, unataja nafsi.
Yes.
Moyo ukitaka kutulia, moyo ndio kiwanda kinachoweza kusukuma mwili wako uende ukafanye kazi.
Yes.
Kama umeajiriwa, moyo unakusukuma, unakuambia ukawe na nidhamu kazini kwako, ukawe na heshima, ukawe na bidii kazini kwako, ili upate upendeleo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Yesu anamwambia shetani, jibu, angalia jibu Yesu anamwambia.
Yesu akajibu, yani Adamu wa pili akajibu akamwambia yule shetani,
Imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako,
imeandikwa umsujudie Bwana Mungu wako
umwabudu yeye peke yake.
Peke yake, kwa sababu siwezi kuabudu fedha. Hasa kwenye nidhamu ya fedha katika ulimwengu wetu wa kiroho, tunasema fedha ni karatasi peke yake, lakini fedha ni thamani pale unapotambua bila fedha mimi pia naweza kuishi.
Yes. Okay.
Narudia, pale unapotambua bila fedha, bila magari, bila chochote naweza nikaishi, kwa sababu niliye naye ni mkuu.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Hicho sio kiburi, haya ndio mafanikio ambayo tunaeleza. Ukishafika level hiyo, chochote cha dunia hii ambacho kinachoonekana hakiwezi kukuendesha, hakiwezi kukusukuma. Ndio maana sema matengenezo ya roho ni ya lazima, alafu kwenda kupata utulivu wa nafsi. Utulivu wa nafsi ni lazima, utulivu wa moyo wako ni lazima sana.
Amen.
Alafu ruhusu matakwa ya nafsi, matakwa ya moyo ulio sahihi yatekelezwe na mwili.
Yes. Amen.
Kwa hiyo nikasema uhuru wa kifedha sio kuwa na pesa nyingi, bali ni ile hali ya kuwa huru moyoni, kutoongoza, nasema kuto kulazimishwa au kuto kusukumwa na fedha, bali tunapaswa kuyaishi mapenzi ya Mungu kwanza.
Yes. Amen.
Ndio maana tunatulizwa na andiko nzuri kwenye Hagai 2:7 mpaka 8.
Nine. Yeah.
Ukisoma mstari wa 7, display watu waone kule. Ukisoma mstari wa 7 mpaka wa 8, tunaposema uhuru wa kiuchumi au uhuru wa kifedha, ni muhimu kuzingatia sana hapo. Unajua tumesema, tunaposema kwamba tuko uhuru wa kiuchumi au uhuru wa kifedha, tumesema sio kuwa na fedha nyingi sana kwenye somo hiyo. Sasa sio hiyo, bali tunasema ni kuyaishi kulingana na mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kuelewa kwa ujumla wake, fedha ni chombo tu. Fedha ni chombo tu.
Amen.
Unajua, nataka ninaongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Yaani mtu ana haa kutafuta makaratasi haya. Ana haa, wengine mpaka wako wanaenda kuroga wenzao. Wengine mpaka wanaua, wengine wanakwenda kuchinja ng'ombe, wengine fedha ni chombo tu. Fedha ni makaratasi tu.
Amen.
Nikasema fedha inakuwa na thamani wakati gani mwaisani?
Wakati
Unapotambua matumizi, unapoingiza matumizi, ndio fedha yako inakuwa na thamani.
matumizi yake. Yeah. Thamani, yes.
Out from matumizi, fedha ina nini?
Thamani. Amen.
Ndio maana tukiweka nyumbani hivi, mchawi hawezi kuiba. Mchawi habeba makaratasi haya. Mchawi anabeba nguvu iliyosababisha makaratasi yatokee. Mwanga yote, kwa sababu wanga unafanyika katika ulimwengu wa roho. Atapeleka wapi hizo fedha? Anabeba nguvu, ile energy au nishati ambayo inazalishwa na nini?
Okay.
Na nafsi, si ndivyo? Inazalishwa na nafsi. Kwenye nafsi tulisema kuna hisia, kuna utashi na nia.
Ndio. Nani yes.
Kwa hiyo huyu asiyoweza, huyu ambaye ni mkorofi, anazalishwa na nini? Anasababishwa, yeye habebi makaratasi. Kwa sababu leo hata tukachukua bilioni 1 tukaweka, nakwambia wachawi waje hapa hawachukui hela, wanatafuta kilichosababisha hiyo bilioni 1 itokee.
Amen, bro.
Ningepigiwa makofi wananifuatilia. Pokea nguvu kwanza ya uweza.
Amen.
Pokea nguvu kwanza ya utashi.
Amen.
Pokea nguvu ya hisia.
Amen.
Mungu akupe kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe ambao mwenye mikakati ya kuwa na mashamba makubwa, kuwa na magari, kuwa na mifugo na kadhalika.
Yes. Yes. Amen.
Hivi vitu havitokei kwanza. Hivi ni vitu tu kwanza. Lakini jambo la muhimu unapaswa kujua kwamba hivyo vyote vinaasisiwa rohoni, vinatengenezwa moyoni, alafu vinakuja kupewa mwili ili mwili vipate kuviendesha. Mwili wako uendeshe haya vitu.
Amen.
Na ndio maana shida inakuja, watu leo mtu anapata milioni 40, lakini ndani ya wiki moja hana hela. Mfanyakazi amefanya kazi miaka 40, anastaafu anapata milioni 200. Miezi 6 hana. Kwa sababu gani? Nini kilichoathirika?
Huyu mtu kwanza hana Mungu.
Ndio.
Ngoja niwagonge mistari kabisa na wanielewe na wakasirike. Wewe unakuwa na makaratasi milioni 100. Eti baada ya mwaka mmoja ili wewe huna Mungu, wewe shetani mdogo. Huna Mungu, hata ukinitukana wala ina shida, tukutane kwenye comment hapo. Huna Mungu. Huna Mungu.
Amen.
Kwa sababu eneo la kwanza ili haya makaratasi yawe na thamani ni rohoni.
Amen.
Eneo la pili, unapaswa kuhifadhi nafsi yako ambayo ni moyo wako. Kuufanya moyo wako usikuendeshe, usipige pige mapigo ya ajabu ajabu. Wewe unakuwa na fedha leo, unakutana na mtu tu anauza ana magazeti, unanunua magazeti yote
Kwa sababu una hela.
kwa sababu una hela. Umefika sehemu fulani unakuta mtu anakata majani ya ng'ombe, unanunua majani ya ng'ombe, sasa unapeleka wapi? Kwa hiyo akili nini? Unasema akili mgando.
Ndio.
Yaani kwanza rohoni, rohoni kwanza.
Amen.
E Mungu wa mbingu na nchi, naongea na mtu ananifuatilia hapa katika jina la Yesu.
Amen.
Muinue huyu binti, muinue baba huyu, muinue ndugu yangu ambaye yupo kwenye huduma sasa. Ulimwengu wa roho kwanza kupona kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Natangaza ulimwengu pia wa nafsi, maana kwenye nafsi kuna hisia zetu, kwenye nafsi kuna utashi wetu, na kwenye nafsi kuna nia, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa Mungu, mpango wa Mungu, nia ya Mungu ni safi, nami natangaza kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, nia ikiwa safi, utashi ukiwa sawa na hisia ikiwa salama, mwili unaendeshwa na kufanya matokeo sahihi ya Mungu aliye hai.
Yes.
Mwanadamu huyu anapoishi kwenye dunia anakuwa ni mtu aliyefanikiwa. Pokea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote unaponifuatilia, pokea. Natangaza uimara. Yoyote ambaye yupo kazini, ameajiriwa au amejiajiri, Mungu akuongeze viwango vikubwa vya uchumi wako, na mara baada ya kuimarishwa katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ndio, kuna mtu ananifuatilia hapa anauliza kanisa liko wapi? Kanisa liko mahali hapa Dodoma, Tanzania. Njoo hapa Ihumwa, pana linaitwa kanisa la Victory Faith, madhabahu ya saa ya urejesho. Na mimi unaniona ni mwana wa agano, niko hapa. Mungu amenipa neema hiyo ya kusema na wewe, alafu kila vifungo ambavyo vya uchumi vilivyofungwa vitafunguliwa. Maelfu na maelfu wamekuja mahali hapa, wameabudu mahali hapa, wakafundishwa, sasa hivi ni mahodari, wanakwenda kufanikiwa huko na wanatupa ushuhuda mwingi sana.
Yes.
Yesu Kristo yeye alikufia wewe, na mara baada ya kufa kwake yeye alisema kazi amemaliza, akamruhusu Roho Mtakatifu ili aweze kuja na afanyike kuwa bora kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
Amen. Amen.
Mungu akupe kibali na heshima in the name of Jesus.
Amen.
Nitasoma comment hapo kwa muda mfupi, alafu nitajua nini cha kufanya tena.
Amen.
Yes. Kuna mwanangu anaitwa Dennis Kulwa. Dennis Kiliwa. Nipo live kutoka Dar es Salaam na kupata vizuri, mtu wa Mungu. I receive it. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Naeleza habari ya uhuru wa kiuchumi, uhuru wa fedha. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Naelezea habari ya uhuru wa kiuchumi.
Amen.
Unanipata vizuri Dennis? Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Lakini pia tuna, yes, Pastor Dietrich, Pastor Nyoni amesema watching from Dodoma, Tanzania. Pastor Sam anasema Sam Mbalazi amesema amen. Okay, hebu tuendelee na hapo kidogo. Tumesema eneo kubwa la muhimu maishani, tunapaswa kuelewa kwamba fedha ni chombo tu, wala sio bwana wetu katika maisha yetu yote.
Yes. Ndio. Amen.
Kwanza tuielewe fedha ni chombo peke yake. Biblia inasemaje? Yesu anawaambia wanafunzi wake kwenye Mathayo sura ya 6, hebu tuangalie pale 6:24, utagundua kitu cha ajabu sana pale. Lazima tujue tunaposema Financial liberty kibibilia ina maana gani?
Uhuru wa kiuchumi.
Tutakwenda hatua ya pili, financial liberty kibibilia ina maana gani? Tutaongea vitu vichache vichache na kuwatia moyo watu wengine kwa sababu wanahitaji kufanikiwa.
Amen.
Mimi nimetangaza mafanikio makubwa, lakini namba moja, waanze kuexercise kuingia kwenye spiritual realm, kwenye ulimwengu wa roho kwanza, kwa sababu wewe unaniona na ukunifuatilia sasa, wewe ni roho, wewe nyumbani kwako ni rohoni, lakini nikwambie, unaishi maisha yako yote kwenye dunia, unaishi kwenye ulimwengu wa nafsi, unaonekana kwenye ulimwengu wa mwili.
Yes. Yeah, kuingia ulimwengu wa roho. Amen.
Wewe ni roho, unaishi kwenye ulimwengu wa nafsi, unaonekana mwilini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hatuwezi kufanikiwa chochote kama hatujaingia kwenye ulimwengu wa roho kwanza. Hebu tuende pale, let's go deeper in Matthew chapter number 6 verse 24.
26.
24. Anasemaje pale?
Anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili.
Hakuna mtu awezaye kutumikia nini?
Mabwana wawili.
Umeanza kugundua sasa?
Yes.
Tunaelezea uhuru wa nini?
Wa kiuchumi.
Hebu angalia watu wanavyopigana. Nilikwambia mara ya kwanza, ili uweze kumiliki fedha, chochote kizuri kwenye hii dunia, number one, ione fedha ni chombo, kama kitu tu.
Ndio. Yes, kama chombo.
Unaelewa?
Yes.
Fedha isikuendeshe, kwa sababu hivi hapa nikasema thamani ya fedha inakuja pale matumizi yanapoanza kuonekana.
Amen.
Nje ya matumizi fedha haina thamani yoyote. Tunakubaliana?
Tutakubaliana baba.
Tunakubaliana na ndugu nanifuatilia?
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo fedha, thamani ya fedha huonekana pale inapotumika. Kwa hiyo Yesu anawaambia wanafunzi, acheni msitumikia mabwana wawili. Sasa pale walikuwa na wamechengwa sana pale. Wanasema mimi bora nisiwe na fedha, nimfuate Yesu. Kuna nyimbo nyingi zinaimbwaga pale.
Yes.
Wanasemaje? Anasema chukua vyote niachie Yesu.
Niachie.
Ungesema basi nichukue na mimi nipige piga niponde niondoke kwenye dunia.
Ndio.
Ukiwa bado unaishi kwenye dunia, wewe unahitaji vitu vyote vitiishwe chini ya miguu yako.
Amen. Amen.
Fedha ni vitu vya kawaida sana.
Yes.
Anasema unaporuhusu mwili sasa kuungana na fedha, kuungana na magari, kuungana na vitu vyote ambavyo vinaitwa ni vitu vya anasa, unaporuhusu, maana yake unazuia, unaweka mlango wa nafsi yako kutokufanya kazi.
Amen.
Hiyo moja. Namba mbili, unazuia ulimwengu wa roho yako isionekane au isipate matumizi, isipate taarifa sahihi kutoka kwa Mungu aliye hai. Namtamikia mtu hapa awe na fedha za kutosha sana.
Amen.
Hebu idharau kwanza fedha. Kuna wakati unaambia chukua fedha ikanyage. Ukitaka kuenjoy, chukua fedha ikanyage, alafu iache. Kanyaga hiyo fedha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu iache tu. Naongea na watu hapa, mate anawatoka.
Amen.
Yaani fedha. Anasema utatumikiaje mabwana wawili?
Ndio.
It doesn't mean that you are not supposed to have some money.
Haimaanishi kwamba uko na fedha.
Maki fedha ni za Mungu, tunakubaliana?
Amen.
Fedha na dhahabu ni mali ya Jehova, mali ya Mungu.
Yes.
Sasa Mungu hajataka kwamba uwe mbali na uchumi. Tunapoongelea baada ya kumtumikia Mungu, lazima uachi kuongelea namna ya kumtumikia Mungu. Hebu tuangalie nini maana ya uhuru wa nini?
Amen.
Wa kiuchumi au uhuru wa kifedha. Namba moja mwanangu, kibiblia tunapoongelea au tunapoelezea habari ya uhuru au uhuru wa kifedha tunamaanisha mambo yafuatayo.
Amen.
Kuna mambo makuu kama manne tu pale. Mnanifuatilia ambao mko darasani sasa hivi. Eneo la kwanza kabisa linasema namba 1 ni kuwa na hekima ya fedha katika matumizi yake.
Amen.
Tuangalie pale Mithali sura 22 ule mstari wa 7. Display pasi, sijaona watu wana display. Mithali sura 22. Kwa ili uweze kuenjoy fedha, my son Dennis over there in Dar es Salaam, najua unashika fedha sana my son. Lakini hizi fedha zinatakiwa kwanza uzipunguze nguvu zake. Utashi wa fedha unapaswa kupunguzwa.
Amen.
Uwe chini ya miguu yako, alafu roho iwe na energy, iwe na nishati kubwa roho yako, alafu ruhusu moyo wako sasa utengeneze hisia njema, itengeneze utashi mzuri, itengeneze nia njema, ndipo sasa utapata muda wa kuona hizi karatasi zitumikeje.
Yes. Amen.
Utanunua mashamba, utanunua magari, utajenga nyumba.
Amen. Yes.
Oh, pokea upako in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Receive that anointing in the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mithali 22 anasemaje pale Suleiman? Anasemaje?
Tajiri humtawala maskini,
Sijaona watu waje display kule. Tajiri humtawala nani?
Maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
Ewa, naye akopae. Nikasema hivi, roho ikisha kuwa tupu inaleta mateso kwenye nini? Kwenye nafsi. Nafsi ikiwa tupu inaleta mahangaiko kwenye mwili.
Yes.
Na ndio maana unamwona mtu anakopa muda wote, ni kukopa, anawaza kukopa. Wafanyakazi na wafahamu, ukifika kwenye mshahara atachukua mshahara, haoni kwamba mshahara unatosha.
Ndio.
Mindset yako kwenye ulimwengu wa nafsi, mindset yako ukishasema mshahara hautoshi, hautatosha kamwe siku zako zote mpaka utastaafu kwenye dunia.
Amen.
Kwa hiyo mfanyakazi anapokea mshahara, akishakaa siku mbili anaingia kwenye advance salary.
Yeah.
Unaita mshahara wa ziada, si advance salary, mshahara wa mbele.
Wa mbele kabla huyo.
Na benki nao wauni wanataka watengeneze hela.
Yes.
Watu wajinga wanaswe hapo, wakae hapo. Kwa sababu gani? Anasema kwenye Mithali 22:7 anasemaje? Naye akopae ana always ni mtumwa tu.
Ni mtumwa.
Kwa hiyo tukiweza kudumu na kushughulikia ulimwengu wetu wa roho, mimi ningetamani kumwona mtu ana comment hapo, nabii na kuelewa sana ulimwengu wako wa kiroho kwanza, kwa sababu rohoni ndio nyumbani kwako, rohoni nyumbani kwangu mimi.
Yes, Baba. Amen.
Alafu ulimwengu wa kipato, ulimwengu wa fedha, ulimwengu wa utajiri unaitwa ulimwengu wa nafsi.
Yes. Amen.
Ulimwengu wa nafsi ni ulimwengu wa mipango, ulimwengu wa kuchakata, ulimwengu wa kuipa makaratasi ya dola, t-shillings, kwacha, euro, unaipa thamani.
Amen. Yes.
Thamani inatoka kwenye ulimwengu wa nini? Kwenye ulimwengu wa nafsi.
Yes.
Unapoeleza ulimwengu wa nafsi, hutaacha kueleza ulimwengu, hutaacha kueleza ubongo, ile mental faculty yako hutaiacha.
Yes. Yes.
Hasa ikifika hapo kwenye mental faculty pakiwa very firm, mwili unakwenda kuwajibika.
Ukiwa imara sana.
Utatumia 10,000 tu, utatumia 20,000 tu, nafsi inaridhika, kwa sababu nafsi yenyewe imejaa utajiri, imejaa heshima, imejaa kibali.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Woo!
Amen.
Namba 2 B, tunaposema maana ya financial liberty,
Uhuru wa kiuchumi.
namba 2, Apostle James, Pastor Peter,
Yes, Baba.
Amen baba.
nisikilize.
Nakusikiliza baba.
Namba 2 ni kuepuka madeni yasiyo ya lazima.
Amen.
Kuepuka madeni yasiyo ya lazima. Sasa hivi vijana wengi wanakamatwa kila engo, mabinti wengi wanakamatwa kila engo, wamama ndio usiseme kwenye vikoba, wababa ndio ndoa zinaharibika sasa hivi. Kwa sababu gani? Watu hawajataka kujikita kwenye ulimwengu wa roho, wakamwabudu Mungu katika roho na kweli, alafu wakaruhusu ulimwengu wa moyo, ili moyo utoe utashi, moyo utoe nia, moyo huu utoe hisia zilizo bora.
Ndio.
Oh, kuna mtu ananifuatilia hapa anasema nakuelewa sana, ili uende ukaudhibiti mwili wako.
Amen. Amen, Baba. Amen.
Oh, naeleweka vizuri?
Amen, Baba.
Naeleweka vizuri?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa, ili tuweze kudhibiti au kuepuka madeni yasiyo lazima, kitabu cha Waebrania sura 13 tutasoma taratibu tunakwenda kumaliza.
Amen.
Hii ni episode number 2 kwa habari ya uchumi, financial liberty, ni uhuru kabisa wa kiuchumi.
Tunahitaji kumiliki na kutawala na kuongezeka. Mungu yeye ni Mungu wa kanuni.
Amen.
Mungu anajua alishakuwa ni tajiri, ni bilionea sana, lakini tatizo limekuja kwamba umekimbilia mwilini kwanza. Yaani mwili umeupa 100% au mwili umeupa 70% ukaipeleka mwilini, 20% umepeleka kwenye nafsi, 10% tu kwenye chombo cha kipo. Utafanya kazi kwenye dunia na tutakuzika kwa jeneza zito tu la thamani. Kwa sababu gani? Utoshelevu wa mtu yoyote wa Mungu kwenye dunia sio fedha, sio chochote. Utoshelevu wa mtu yoyote kwenye dunia ni ulimwengu wa utashi aliokuwa nao, na utashi unapatikana kwenye nafsi.
Amen.
Yaani unafika mahali unaona chochote unachokiona mbele ni vitu vya kawaida kabisa. Kwenye introduction yangu nilisema vizuri kabisa, inaeleweka. Paulo anasemaje pale? Anawaambia nini Waebrania mwanangu? Anaona kama amesha display kule watu waone vizuri kabisa nini kinaendelea. Paulo anasemaje?
Amen.
Waebrania sura 13 mstari wa 5.
Amen.
Ehe.
Biblia inasema msiwe na tabia ya kupenda fedha.
Msiwe na tabia ya kupenda nini?
Fedha.
Fedha, kwa sababu mwili umeupa uhuru.
Yes.
Mwili umeupa nini?
Uhuru.
Uhuru. Unajua ukiruhusu mwili ukaupa uhuru sana kwa habari ya fedha, kwenye engine, kwa maana ya asili yako kule inakuwa tupu, ambayo ni roho.
Ndio.
Injini yako ni nafsi.
Yes.
Hapo ndipo pana operate vitu vyote. Sasa moyo, umewahi kusoma kuna andiko anasema moyo una ugonjwa wa kufisha.
Wakufisha. Yes.
Ni nani?
Aweze kujua.
Ni
Yes.
Kwa hiyo ukiwa unapenda hizi, watu wanazipenda sana hela mwanangu.
Sana sana sana. Wako tayari kuua. Hizo.
Kwa hiyo sasa pale kwenye moyo pale panakuwa patupu.
Eh.
Ndio anasema msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema sitakupungukia kamwe wala sitakuacha.
Ndio. Yes.
Hivyo angalia, tukijua haya pana uhitaji wote.
Hapana.
Yaani kila unachokifanya kinafanyika safi, unapata mazao yake, kwa sababu yeye amesema Mungu hatatupungukia.
Amen.
Hebu angalia, Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ambaye ni Yesu Kristo.
Yes.
Hapo anasema ili kila amwaminie asipotee. Neno asipotee maana ili kila amwaminie asiwe maskini, maana awe navo tele.
Amen. Tele. Yes.
Tunakubaliana vizuri?
Kabisa baba.
Neno abundance, si ndivyo?
Tele.
Alafu anasema hivi, wale wote waliyempokea huyo Yesu Kristo, namba moja, haraka sana, tendo la haraka ilikuwa ni kuwabadilisha wakafanyika kuwa wana wa Mungu.
Yes.
Na walipofanyika kuwa wana wa Mungu, maana tukakua, tukaongezeka, tukaendelea kufundishwa, tukawekezewa vitu vya thamani kwenye nafsi, sio mwili.
Ndio. Amen. Yes. Amen.
Kwa sababu mwanzoni mwili ndio ilikuwa kitusukuma. Mara baada ya anguko la mwanadamu, mwili ndio ulikuwa unatuendesha. Hasira zilikimbilia hapo kwenye mwili, wivu ni kwenye mwili, kupenda fedha, starehe, ugomvi, kupenda anasa, uzinzi. Na bahati mbaya hivyo vyote vinapofanyikaga, chenye kuathirika ni nafsi, sio mwili. Ni ajabu sana eti. Kwa sababu ndio maana nafsi, moyo unauma. Unasikia mtu, moyo wangu unauma sana, nimelala leo hii, niko kazini, moyo wangu tunasikia unapiga, moyo wangu ni kama una furaha. Kuna eneo hujafanya vizuri. Eneo hili eneo la roho. Mungu anatuhitaji turudi kwake.
Amen.
Mungu anatuhitaji tena.
Amen.
Mungu anatuhitaji tena, sio mwanangu?
Amen baba.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Maelfu wanatufuatilia hapa, Mungu awabariki sana. Hebu tuangalie namba 3 ambayo ni C, kuridhika na kile Mungu alichokupa. Yaani tufike mahali tujue kwamba mimi mshahara wangu ni shilingi 100,000.
Ndio.
Tunaposema uhuru wa kiuchumi mwanangu, maanake usitumie, usiwe na matumizi kuzidi kipato.
Amen.
Mbona shule rahisi sana hiyo?
Mm. Sahihi.
Lakini mimi nilikataa kwenda, nikataa tena kusoma science advance.
Mm.
Lakini usiwe matumizi yako sizidi kipato ulicho nacho.
Mm. Mm.
Kwa vyovyote vile utautesa moyo wako.
Sahihi.
Sasa Biblia inasemaje kuridhika na kile ulicho nacho?
Mm.
Kwenye Timotheo wa pili, wa kwanza, sorry.
Mm.
Timotheo wa kwanza au waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 6 ule mstari wa 6 na mpaka mstari wa 8. Paulo anamwambia nani? Timotheo. Anaandika barua jamaa yule mzee.
Mm.
Anamwandikia mwanaye mpendwa, ana Timotheo, waraka wa kwanza Timotheo sura ngapi?
Mm.
Nimesema sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 8. Utacheka mwanangu pale. Kuna vitu vya ajabu. Fedha na dhahabu tumeambiwa ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Mali ya Bwana.
Mm. Anasema walakini utauwa pamoja na kuridhika,
Ehe. Utaua pamoja na nini?
na kuridhika ni faida kubwa.
Na kuridhika.
Mengine ni hasara.
Mingine nini?
Hasara.
Utaua, yani tumia kile unachokipata.
Yes, Baba.
Kikiisha wewe ridhika hapo.
Mm.
Unajenga nyumba sio?
Ndio.
Ulikopa kwenye si benki si wapi?
Mm.
Ikishamalizika acha akiba kwa watoto wako, kwenye familia yako.
Amen. Yes.
Tunaelewana vizuri hapo?
Amen, Baba.
Tunaelewana?
Mm.
Mwingine anasema mapepo yananisumbua. Sikiliza, sikiliza. Tunaambiwa Paulo utaua.
Mm.
Neno utaua tafsiri yake ni utakatifu, ni kutafuta uso wa Mungu kwanza.
Yes.
Haya mengine ridhika.
Amen.
Ridhika, utafanya kesho.
Mm.
Utafanya kesho. Umenunua tofali 200, kesho utanunua 200 tena, utanunua 300.
Mm. Amen. Mm.
Siku zinaenda.
Yes.
Kanisa lazima lifike mahali lijengwe kwenye misingi hiyo.
Mm.
Endelea pale mstari wa 7 zamani.
Anasema kwa maana hatukuja na kitu duniani.
Hatukuja na kitu. Ndio maana nasema ili uweze mwanangu kuwa tajiri.
Mm. Ndio.
Juzi nikasema kuna tofauti kati ya richness na wealth.
Mm. Yes.
So unakumbuka vizuri?
Yes.
Sisi hatutaki kuishi kwenye pale kwenye richness.
Mm.
Tunataka, we should have to go beyond that level.
Mm. Lazima tuende zaidi.
Tuende kwenye wealth.
Mm.
Wealth. Tunakwambia wealth kwamba huyo ni net yake, net worth yake, kwamba huyu ukimpima kwenye mizania ana afya njema, ana akili timamu.
Mm. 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 Ndio.
Alafu ukimpima kwenye ulimwengu wa nafsi yuko vizuri, hisia zake zimekaa safi, utashi safi, nidhamu ya hali ya juu, alafu maamuzi yake ni safi.
Mm. Amen. Yes. Mm. Mm. Amen.
Pigia makofi mtu kama huyu.
Amen. Amen.
Sasa mtu yeye akipata hela tu kidogo leo ameshahama nchi. Wewe umepata hela kidogo tu tayari ulikuwa na mke mmoja mzuri wa thamani, lipstick zake zimegongolewa vizuri kabisa.
Mm.
Umeanza kuongezewa mishahara kazini tu, umeongeza kabibi kapili. Sasa wewe Mungu anakuonaje?
Mm.
Binti na yeye mwanamke na kishapata mshahara, ameongeza mshahara, tayari dharau kibao kwa waume zao. Baba, kuna wanawake wana dharau.
Mm.
Ninyi wanawake ninyi, Mungu anawaona sana. Ni vile kwa sababu umempita mume wako mshahara.
Mm.
Ni vile kwa sababu umepata fedha. Ni vile tu kwa sababu bosi wako kule amekupromote. Kwa haya mambo ya kijinga sana. Hebu tufike mahali. Biblia Paulo anasemaje pale? Mstari wa 7 anasemaje? Kwamba tulifika tukiwa hatuna chochote kile.
Mm. Mm.
Na tukafanya nini?
Na tena hatuwezi kutoka na kitu.
Na hatuondoki na chochote kile.
Mm.
Kwa nini sasa kuwa na kiburi kwa sababu umepata hela? Kwa nini kuwa na kiburi kwa sababu umejenga nyumba eti una ghorofa? Kwa nini unakuwa na kiburi kwa sababu una gari? Kwa nini? Yaani ni mambo ya kipuzi.
Mm.
Biblia inasema kwamba kwenye kitabu kile cha Mhubiri ile sura 10, Suleiman alifika mahali anasema 10 mstari wa 15, anasema hadithi za wapumbavu zinachosha kila mmoja kwa sababu hawajui njia ya kuendea mjini, yani kuenda kwenye mji.
Mm. Sahihi. Mm.
Suleiman alikuwa tajiri, bilionea, trilionea, lakini baadaye vyote akasema huku ni kujulisha nini?
Yes. Mm. Mm. Upepo.
Upepo tu.
Mm.
Haimaanishi tusitafute fedha, tusiwe na maisha mazuri.
Mm.
The most important thing, Mungu anataka tuishi kwenye maisha ya wealth, not richness.
Kisha muhimu zaidi. Mm. Yes.
Mungu anataka tuishi kwenye maisha nini?
Mm.
Ya mafanikio, sio utajiri.
Mm. Amen.
Japo vyote vinafaa ukiwa navyo.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Vyote vinafaa.
Yes.
Kwani muhimu kujiconnect na kujigundua kwamba tunafanya nini kwenye maisha yetu.
Mm. Mm. Amina.
Angalia namba ngapi? Namba 5, eh?
Yes.
Namba 5, kumtegemea Mungu zaidi kuliko nini?
Mm.
Kuliko fedha. Unajua watu wanasema fedha ni nini?
Sabuni ya roho.
Ni sabuni ya roho.
Zuri sana majibu haya. Lakini wengine wanasema fedha ni jawabu la mambo yote. Ni kweli kweli kabisa, lakini kinachotesa pale sio fedha. Kinachotesa ni ile hali situation ya kuifanya fedha kuwa mbele zaidi kuliko vitu vingine.
Amen.
Biblia inasemaje kwenye Zaburi 37:16? Ni vizuri kumtegemea Mungu. Maisha yetu tujue kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Mungu.
Amen.
Nimemwona pale Pastor Apple Emil anasema connected from Dodoma. Ni vizuri mkatuambia, mkawa na maswali mkatuuliza, kwa nini hamna fedha nyinyi? Kwa nini hampokee fedha? Kwa nini uchumi wenu ni mgumu?
Yes.
Mtajigundua tu kwamba mmetanguliza miili kwanza, miili imetangulia, mkaiacha nafsi, kusikiliza nafsi na mkaacha roho.
Yes.
Kwa hiyo ni muhimu tufike mahali tushinde. Hebu Mungu akupe kushinda mahali popote pale unaponifuatilia katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mungu anakuwazia mema sana.
Amen.
Mungu anakuwazia makuu kuliko hayo uliyokuwa nayo.
Yes.
Vita vya kazini vinavyoinuka leo hii si kwa sababu Mungu amekuacha, ni vile kwa sababu umeutanguliza mwili wako, umetanguliza vitu kwanza.
Yes.
Right, kama ungalijua kwamba hivyo vitu vyote ni vya Mungu. Paulo anamwambia mwanaye Timotheo kwamba tukuja na vitu wasee. Namba 1 ni utaua.
Yes.
Nikasema ili tuweze kushinda kwenye hii dunia tunahitaji kwanza kujua maisha yetu ni rohoni.
Amen.
Lazima tufahamu maisha yetu ni rohoni.
Yes.
Eneo la pili ni eneo la nafsi, na eneo la nafsi ndio eneo muhimu sana kuliko vitu vingine vyote ambavyo ndio utambulisho. Kwenye nafsi tunakuwa na hisia. Hisia zote ulizo nazo zinatoka kwenye nafsi, na kwenye nafsi kuna utashi, utashi wa aina yote ambao mtu wote unamwona leo uko pale kwenye nafsi. Na kwenye nafsi tukasema kuna kitu kinaitwa nia au mens rea. Kwenye nia ndipo panapoanzishwa maandalizi ya chochote kile, maandalizi ya vitu vibaya, maandalizi ya vitu vizuri. Sasa nia inasukuma ubongo. Narudia, nia yako, nia ya ndani inasukuma ubongo na inalazimisha nafsi za ubongo wako zianze kufanya kazi vile moyo au nafsi vinavyotaka.
Amen.
Baada ya hapo ile nguvu ya au mchakato mzima wa nia unakwenda kumalizikia mwilini.
Amen.
Ndio maana mtu unaanza kumwona sasa anaanza kuacha nyumba, anamwacha mke wake, anaacha mume wake kwa sababu ya fedha, kwa sababu ameongezeka uchumi, kiburi kinakuja sasa. Hujawahi kukutana na watu baba, kuna watu ambao kabla hawana fedha walikuwa kwamba wapole, uze haleluya haleluya, makanisani kuomba muda wote, lakini fedha zilipompitia, fedha akawa nazo kanisani haonekani.
Ndio. Ndio.
Sikiliza, Mungu hahitaji fedha yako kwanza. Mungu anahitaji uzima na uhai kwenye roho yako, nafsi yako na mwili wako.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Fedha ni matokeo, fedha ni makaratasi. Nataka nikuambie jambo la muhimu. Thamani ya fedha haifiki kwa kuiangalia. Thamani ya fedha inakuja kwenye matumizi, kwenye matumizi.
Amen.
Land Council from Dar es Salaam. Land Council Frank Chaula. Oh, my really friend, come on. From Dar es Salaam. Yeah. You are now connected. Uko hapa kabisa kwenye madhabahu ya saa ya urejesho. Umeunganishwa kwenye uhuru wa fedha. Mungu akupe rafiki yangu kuwa na uhuru wa uchumi, uhuru wa fedha, miliki na tawala, ongezeka sana, lakini hivyo vitu visikulaze juu yake.
Amen. Amen.
Fedha zisikuendeshe, bali wewe uendeshe fedha, bali wewe fedha zikukimbilie.
Yes. Amen. Amen.
Ongeza jitihada, ongeza bidii. Fedha ya kamba ya fedha itanyoshwa.
Amen.
Fedha zinasema, fedha zinasikia, fedha zinatambua watu wake, watu wa thamani.
Amen. Amen. Yes.
Uwe wewe rafiki yangu, in the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa nini, nani mwenye chanzo cha baraka za fedha? Obviously ni Mungu. Amen.
Amen.
Kitabu cha Hagai 2 tuliangalia pale, sura ile ya pili mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema fedha na dhahabu ni nani? Mali. Soma mstari wa 7 pale. Kitabu cha Hagai ni kizuri sana. Nabii Hagai anasemaje? Tunakwenda pale, karibu tunakwenda kumaliza muda si mrefu sana. Hallelujah.
Biblia inasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Asema Bwana. Twende Kumbukumbu la Torati.
Ule mstari sura ya 8 mstari ule wa 18. Tutaangalia tu, alafu ni vizuri tukaenda tukaongeza andiko moja, sio hivyo? Mithali 10:22. Lakini tuende pale Kumbukumbu, Deuteronomy chapter number 8 verse 18. Tutajua pale ni muhimu kumtanguliza Mungu kwanza. Fedha ni kitu kidogo sana, tutavaa macheni kama haya. Hallelujah. Dhahabu na kila kitu vinavaliwa, ni vitu vidogo sana hivi. Shida tu kwamba tumeuruhusu miili, yaani miili imetangulia kuhitaji vyakula, miili imetangulia kuhitaji mavazi, miili yetu imetangulia kuhitaji fedha, na ndio maana fedha zinaturanisha mamento, yaani ukichaa kila eneo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa, pokea upako wa kudumu na uchumi ulio bora.
Yes.
Mungu wa manabii na mitume, Mungu ninayemtumikia aseme na roho yako.
Amen.
Natamani kusikia amen.
Amen.
Mungu aseme na roho yako sasa.
Amen.
Hivyo Mungu anasema na wewe kwa kuwa umepata neema ya kunitazama.
Amen. Amen.
Alafu Mungu aachilie kibali kwenye nafsi yako, aamshe ulimwengu wa hisia kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Aamshe ulimwengu wa utashi wako, ili kwamba mazuri yanapokujia usiendeshwe katika hali ya uendawazimu.
Amen. Amen.
Mungu aamshe nia, nia zilizo njema. Kuna vitu ambavyo kama nia haijakaa vizuri ukapata fedha, utaacha nia iliyo njema, utakimbilia kwenye nia mbaya. Tumetoa mifano kwamba watu wanaachana kwenye ndoa leo hii, watu wanaacha huduma, watu wanaacha kazi. Leo wako watumishi mbalimbali, baada tu ya kuanza kupata fedha, kondoo wamewaacha, wamewasaliti kondoo. Washirika leo wanatembea ovyo ovyo, wanahitaji neno la Mungu, wanahitaji kufundishwa kweli, lakini wachungaji wametoweka. Biblia inasema kwenye Isaya 42, unakumbuka vizuri ule mstari wa 18 mpaka 22, anasema ni nani aliyo kipofu kama sio mtumishi wangu ambaye ninayemtuma?
Ndio.
Ni nani aliyo kiziwi kama sio mtumishi wangu nimtumaye? Wana macho lakini hawaoni, wanayo masikio lakini hawasikii. Muda wote watu wanawaza ni fedha, wanawaza fedha, fedha ni karatasi. Anasemaje Deuteronomy ile chapter number 8 verse 18?
Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Utamkumbuka Bwana Mungu wako, ndiye maana ndiye wakati Musa sasa yuko pale, unaona, ameshatoka sasa, anasimama, anawaambia wana wa Israeli wakati wote, sio kwamba utakumbuka mali, utakumbuka vitu, mtamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye afanya nini?
maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Yeye ndiye akupae nguvu.
Nguvu.
Kwa hiyo unaweza kuona fedha ni makaratasi.
Amen.
Ili uweze kuishi vizuri maishani, Mungu akupe nguvu ambayo ni energy.
Amen.
Na tukasema nguvu hii inapatikana kwenye nafsi, sio kwenye mwili.
Amen. Amen.
Ukiona mtu anasukumwa kwenda kufanya biashara, anasukumwa kufanya kazi, maanake ulimwengu wa nafsi ambao ni kiwanda kimekaa 100%, kinasoma 100%. Matokeo haya yanatokea kwenye roho. Roho 100%, nafsi 100%, mwili haulali.
Amen.
Mwili hautalala kamwe. Mwili utalazimishwa kufuata taratibu. Mwili wako utalazimishwa kufuata nini? Kufuata ratiba. Yaani automatically roho yenyewe muda wote inagonga, inakwambia kama na vipindi katikati ya wiki, inasema Alhamisi ni kipindi cha nabii.
Yes.
Kwa hiyo Jumapili, Jumatatu fanya kazi kwa bidii. Jumanne fanya kazi kwa bidii. Jumatano fanya kazi kwa bidii.
Amen.
Alhamisi rudi kwenye madhabahu, onesha nini ambacho umekifanya.
Amen. Yes.
Njoo na sadaka zako, njoo na dhabihu zako. Kumbuka haya madude tunayaacha. Thamani ya fedha, thamani ya mali tulizonazo zinatokana mara baada ya kuyajua matumizi. Matumizi.
Amen.
Matumizi.
Amen.
Matumizi ni kila kitu. Hebu angalia sasa hatari ya kupenda fedha. Hatari ya kupenda fedha. Nimeona, nimeshuhudia marafiki zangu wengi leo hii wamekuwa ni omba omba sana. Nitoa mfano mmoja kwamba mtu anastaafu akiwa na milioni 100 au mtu anapewa fedha kiwango fulani cha biashara. Amen. Na nikasema yoyote anayepewa fedha, yoyote anampa mtu fedha, huyu ni mbaya, unapaswa kumkimbia sana. Kwa sababu chochote unachokipewa sio cha kwako.
Ndio.
Ukiona watu ambao wamedumu kwenye mafanikio ni matokeo ya nafsi zao.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Kwenye nafsi ndipo anapotoka wazo, idea. Good idea haitoki kwenye mwili, inatoka kwenye soul.
Wazo zuri. Nafsi.
Kwa hiyo wazo linaanzia na wazo. Namba mbili, unatengeneza proposal,
Amen. Pendekezo.
unatengeneza mapendekezo. Biashara yako ina ukubwa wa aina gani? Yaani unataka iweje? Je, kama ni fedha ni kiwango gani? Ni rahisi sana tu. Ukileta proposal kwa watu ambao wameelewa, wamekombolewa kwenye ulimwengu wa nafsi. Sisemi kwa habari ya kumpokea Yesu peke yake. Mimi nasema mtu yoyote aliyekombolewa kwenye ulimwengu wa nafsi ni zaidi ya mtu yoyote aliyempokea Yesu.
Amen.
Ukikombolewa kwenye ulimwengu wa soul yako, utamjua Mungu, utanyenyekea kwa Mungu.
Amen. Amen.
Kwa namba 1, mashetani na wabaya wote wanatafuta kuharibu nafsi ya mtu ambayo iliyo thamani. Ndio maana kwenye Mithali 6:26 Biblia inasema kwamba anasema kwa malaya utafuta kipande cha mkate, kwa kahaba utafuta nafsi ya mtu iliyo ya thamani sana. Pale pale ukienda kule mbele, sasa hii Mithali 6 kule mbele, I don't know kama ni mstari 23, anasema azinie na nani? Na mwanamke hana akili kabisa.
Mwanamke Kabisa.
Maana afanya tendo la kuiangamiza nafsi yake. Kwa hiyo fedha na utajiri wote wa mtu yote duniani upo kwenye nafsi. Tumpigie makofi mtu aliyefanikiwa. Kwa sababu yeye muda wake wote anawaza kile na anatekeleza kile kinachotokana kwenye moyo, kwenye nafsi. Hasa hatari ya kupenda fedha. Paulo anamuonya Timotheo pale. Waraka wa kwanza Timotheo, haraka haraka tumalize kipindi. Waraka wa kwanza Timotheo ile sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10, na tutaangalia pale baadaye Luka sura 12 mstari wa 15 tutaangalia pale, si ndivyo?
Amen.
Si ndivyo nani?
Amen.
Tukipata muda lakini. Tena twende andiko moja hilo. Paulo anamwambia nini mwanae Timotheo? Anaandika tena waraka, anamuonya mwanae. Na mimi nalionya kanisa la leo, nawaonya rafiki zangu, nawaonya ndugu zangu, kupenda fedha kuliko nafsi yako au utashi wako.
Amen. Yes.
Itafika mahali utatumbukia tu. Na ukitumbukia kwenye shimo hautarudi tena. Kwa sababu ni vizuri ukawa na akiba kwenye moyo wako, kwenye nafsi yako. Lazima uwe na akiba. Ile akiba inakupelekea kwa uhuru. Ndio maana tunasema uhuru wa kiuchumi. Amen.
Amen.
Financial liberty. Uhuru wa kiuchumi. Tunapoelezea uhuru wa kiuchumi, tunaelezea vitu vingi na vipana sana. Anasemaje Paulo? Anamwambiaje pale? Anasemaje?
Anasema lakini hao watakao kuwa na mali waanguka katika majaribu na tanzi.
Lakini hao watakao kuwa na mali Unasikia wapo katika nini?
Katika hatari ya kuanguka katika majaribu,
Anasema lakini hao watakao kuwa na mali, watakao huanguka katika nini?
kuwa na mali, majaribu na tanzi.
Majaribu na mtego, si ndivyo?
Yes.
Na tamaa nyingi zisizo na nini?
Maana
Na maana, zenye kudhuru, zinazowaingiza watu katika upotevu na uharibifu.
ziwai na uharibifu. Yes.
Umegundua? Haimaanishi ukatae fedha. Number one, kabla hujaanza kutafuta fedha, shida haya makaratasi haya. Kabla hujaanza kutafuta haya makaratasi haya, number one, nimesemaje? Lazima upone kwanza rohoni, si ndivyo?
Yes.
Pona kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Namba mbili, andaa kiwanda safi cha nafsi yako, moyo wako. Ondoa kila kitu kibaya kwenye moyo, hisia mbaya, mawazo mabaya. Wewe unawaza kurogwa tu, yaani wewe urogwe peke yako, muda wote kurogwa tu, muda wote unakuwa pale kwa jina la Yesu unajipaka masinzi, kwa jina la Yesu unachukua maji ya upako kujibwagia chumvi. We kama mchawi mdogo kwenye dunia ili tu ushike fedha. Sikiliza, tengeneza kwanza eneo la kwanza, tengeneza rohoni.
Yes. Amen.
Eneo la pili, kiwanda chako cha muhimu kuliko vingine viwanda vingine vyote, kuliko viwanda vya matairi, kuliko viwanda vya magari. Eneo la pili, nasisitiza kwa sauti kubwa, eneo la pili, nafsi yako, moyo wako, moyo, moyo, moyo.
Yes.
Naongea na mtu mmoja anakwenda kufanya, anakuwa bilionea dakika 5 tu, bilionea dakika 5 tu.
Amen. Amen. Amen.
Hii mwili ni matokeo mabaya ya kuto kumaster. Level ngapi? Level 3 nimesema.
Yes.
Level ya kwanza spirit, level ya pili soul, level ya tatu ni mwili.
Spirit. Soul.
Mwili huu hapa unautuma nenda. Mwili. Kwa hiyo kiwanda kinachopaswa kulindwa sio mwili.
Kiwanda kinachopaswa kulindwa, kiwanda ambacho kinatengeneza vyote vya thamani ulivyo navyo ni moyo au nafsi uliyokuwa nayo.
Amen.
Hapo ndipo panatengenezwa vitu vikubwa vya thamani. Wangelipigia makofi hao watu.
Amen. Amen.
Mungu akwenda kukupa fedha.
Amen.
Natabiri sasa kwa jina la Yesu kama nabii wa Bwana, utapokea fedha kwa sababu tayari fedha kwako sio shida tena.
Amen.
Receive now.
Amen.
Receive money.
Amen.
Receive now.
Amen.
Fika mahali jifunze, ikiwezekana pata fedha yako ikanyage, alafu sema nayo, fedha usiniendeshe mimi, mimi nitakuendesha wewe.
Yes. Amen. Yes.
Kanyaga watoto wako, wakanyage. Enyi fedha, kuanzia leo hamtaniendesha kwenye familia kwa jina la Yesu.
Amen.
Sisi tutakuendesheni nyinyi. Oh. Oh.
Amen.
Naona mtandao umelemewa mno, si ndio engineer kule?
Amen.
Mtandao umetulemea sana. Mimi naona mpaka unatikisika hapa, unatikisika.
Amen.
Hey. Hey. Tunamaliza kipindi, tuambie tunamaliza nini kipindi sasa hivi. Walichelewa sana, japokuwa tulichelewa kuanza. Kwa lazima tujue hatari ya kupenda fedha ni hii hapa, ni hii hapa, ni hii hapa.
Yes.
Nimesoma andiko tu moja la muhimu, kwa sababu bila andiko wewe unakuwa sio msomi anaofaa. Lazima tuwe na ushahidi, ushahidi unaoweza kukuguide hicho unachokiongea.
Yes.
Hatari ya kupenda nini?
Fair.
Umegundua hatari ya kupenda fedha mwanangu? Pastor Peter, umegundua?
Amen baba.
Umegundua?
Amen kabisa.
Ukipenda fedha sana utauawa na wachawi haraka mno. Ngoja niongee. Ukipenda fedha sana, binti unanifuatilia hapa, wewe kukumbwa na magonjwa ya zinaa ni rahisi mno, kwa sababu mwili hauna kinga.
Ndio.
Ngoja niwaambie ni kweli, mwili wako hauna kinga yoyote. Kilichokuwa na kinga kwenye maisha ya mwanadamu sio mwili.
Ndio.
Chenye kinga kwenye maisha ya mwanadamu ni nafsi.
Amen.
Mwili una mwili, nafsi kishawezwa, nafsi kishazuiwa, mwili unakuwa ni boya, unazunguka ovyo ovyo. Yaani unashangaa katoto kadogo macho, katoto ka kike macho ni kulala na kila mwanaume, ni kulala na kila waume za watu, ni kutafuta fedha, anatafuta makaratasi haya. Haya. Sio haya, jamani, haya. Sikiliza. Number 1, pona kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Mbili, kwenye nafsi yako.
Amen.
Na kama wewe bado unataka kuwa tajiri wa vitu vyote, tunakukaribisha kanisa zuri la Victory Faith Dodoma, Tanzania. Huyu unayemwona ni mwana wa agano, mwana wa Daktari Apostle Vincent Mkala. Mnayemwona hapa sasa hivi. Kwa hiyo karibu sana, njoo nikufundishe namna kushika fedha.
Amen.
Fedha ni rahisi sana.
Amen.
Fedha ni rahisi sana. Hebu Apostle, fedha unafika mahali unahesabu makaratasi tu haya.
Ndio.
Makaratasi tu haya. Hebu angalia mashetani mitaani anavutishia watu.
Ndio mimi hapa.
Mtu anajiita sumbwea nini? Mtu anajiita sungiri, anahesabu hela. Kumbuka aliyobarikiwa haya hapatikisi, yani haya hayampeleki, haya hayamuumizi chochote. Yako tu kama makaratasi tu.
Wewe bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na sio kama ni makaratasi tu.
Amen.
Thamani ya fedha tumesema inakuja wakati gani?
Unapotambua matumizi.
Unapotambua nini? Matumizi yake. Hebu tuangalie kanuni. Hapo hapo nasubiria sana hapo.
Yeah.
Kanuni ya kupata nini fedha zilizo sahihi kibiblia. Kanuni za kupata fedha zilizo sahihi kibiblia. Hebu haraka haraka kwa sababu ya muda. Pastor Noah ananifuatilia, anasema amen man of God. Hapo kwenye kuridhika, tukifanikiwa kushinda taifa pia litapona. Ndio. Tukiridhika tu.
Yes.
Tukiridhika. Mwanadamu ni muunganiko wa vitu vingi sana. Mwanadamu si mmoja unayemwona anatembea. Mwanadamu ni viunganiko wa vitu. Hebu angalia, nimekutajia tu eneo la roho, nafsi, alafu nimekutajia mwili.
Yes.
Sasa watu wanaishia kwenye mwili. Watu wanaishia kwenye mwili. Ngoja nitoe majibu hapa haraka haraka. Kuna vijana hapa wanataka kesho wapate mahela, wapate makila kitu. Wow. Wow. Wale hesabu hizi Pastor Noah, hiyo fedha unaziona hapo. Naendelea kuhesabu. Anasema kanuni. Hebu tuangalie kanuni za kupata fedha zilizo sahihi kibiblia kwa ajili ya uhuru. Yaani unapata fedha huku unakuwa huru, unamtumikia Mungu. Fedha sio shida kwako. Amen. Watoto wanakwenda shule, wanasoma shule unataka wewe. Wanaenda vyuo unavyotaka wewe. Inawezekana, kwani hao wengine walioshika mahela wao ni wakina nani? Sikiliza Bwana, tengeneza ulimwengu wa roho.
Amen.
Roho yako ikae sawa.
Amen.
Namba 2, tengeneza Ulimwengu wa nafsi. Na ndio maana kuna fedha, watu wanapata fedha kichawi, kishirikina, kiuganga. Na ukienda kwao wanakuambia number 1, fanya meditation. Meditation ni kutafakari kwanza. Umetulia sehemu katikati ya giza, kwenye kona ya nyumba, giza, anakuambia nenda makaburini, katulie pale kwenye kaburi fulani, funika blanketi, giza, fanya meditation. Oh. Neno meditation maana ni matengenezo ya kiroho, kwamba unaamini hao waliokufa, hiyo mizimu itainuka ikuunganishe na fedha. Ai, mnaelewa vizuri hapo? Hao ni wachawi. Sasa leo hii mmempata nabii anafundisha.
Yes, Baba.
Na ukija ovyo hapo na kufundisha pia nakupa na hela.
Amen.
Lazima ujue.
Yes.
Lakini mimi sitaki kukupa hela kwanza. Lazima ujue fedha na dhahabu ni mali ya Mungu.
Amen.
Hazipatikanagi kama unaamka tu hivi asubuhi na brush meno. Au haipatikani kama unaenda shambani unang'oa mihogo. Hapana, kanuni.
Yes.
Hebu angalia mtu ambaye aende makaburini, akaja afanye meditation kwenye kakona ya giza. Mwingine anakuambia aende kwenye tundu la choo anusi, akae pale kila siku ananusa masaa mawili kila siku. Shetani mpumbavu. Alafu anakuambia hapa kachukue sio kuku mweupe umchinje, sio? Alafu sasa unapeleka kuku mweupe umchinje, mganga anakula. Yaani waganga wapumbavu hao, anagonga. Alafu anakuambia kitu kimoja, anakufundisha tu hirizi, alafu anakuambia sasa kila siku asubuhi saa 12 kama ni mkulima, wewe toka saa 10 nenda kalime. Hiyo maana yake nini sasa? Anakuambia utoke saa 10, maana yake anakuongezea bidii ya kulima.
Bidii, yeah.
Yaani akili mbovu kabisa.
Mindset, yeah.
Anakuambia toka, wewe unafanya kazi Kariakoo wewe. Kabla ya wenzako kuja, wewe umeshakuja. Maana yake nini? Anakutengenezea bidii.
Bidii.
Anakutengenezea bidii tu. Kuna vitu vya ajabu sana kwenye dunia. Mtu anasubiri ananiambia baba, nataka prophet fundisha hiyo kanuni ya kupata fedha. Number 1, A, kufanya kazi kwa bidii sana kwa nguvu na maarifa. Number 1, fanya kazi kwa bidii sana. Naongea na walokole hapa waliompokea Yesu Kristo, wanakaa na kukesha makanisani.
Amen.
Naongea na ninyi hapa. Number 1, tengeneza ulimwengu wako wa kiroho. Namba 2, tengeneza ulimwengu wako wa nafsi, ulimwengu wa moyo. Namba 3, utume mwili wako kufanya kazi.
Amen.
Kinachokuongoza pale mwili ufanye kazi, maana yake tayari nafsi ilishafanya kazi kwenye ulimwengu wa utashi. Kama kwenye ulimwengu wa utashi nafsi imefanya kazi, inakwenda kusukuma ubongo wa mbele, ubongo wa kati na ubongo wa nyuma ili ufanye kazi. Unakupa ratiba, nafsi inakupa ratiba, ulale saa ngapi, uamke saa ngapi, ufanye kazi masaa mangapi, ufanye mazoezi, unywe maji kwa kiwango gani, uvae mavazi ya aina gani.
Yes.
Come on.
Amen.
Come on.
Amen.
Hamna vitu havifiki kirahisi rahisi. Fanya kazi kwa bidii sana. Tuangalie pale, mbona andiko utupi na kupa andiko hapo. Mithali sura 6 mwanangu. Ile sura 6, Mithali 6:6 mpaka mstari wa 8 tulisoma pale, lakini tusome hii Mithali 14:23. Mithali 14:23. Mtandao umelemewa sana, tunakwenda kuwaacha muda si mrefu. Komenti yako ni muhimu sana. Sema, je, ungetamani kipindi hiki kirudiwe episodi ya 3? Nataka hapa mtu ukisema, ukikomenti mara 3, rudia kipindi hiki episodi ya 3. Tuna episodi zaidi ya 10 kule mbele za uhuru wa kiuchumi. Tuna somo jingine ambalo linakwenda kutoka hewani muda si mrefu, kuwa na shughuli nyingi sana kwa ajili ya uhuru wa kiuchumi.
Okay.
Multitasking for your financial liberty.
Amen.
Unaisubiri mwanangu?
Sana baba.
Shughuli nyingi sana kwa ajili ya uhuru wa nini? Lakini leo tumeanza matengenezo ya roho, matengenezo namba 2, nafsi, alafu tunausukuma mwili uende kwenye kuvua samaki, uende kwenye kulima, uende pale ofisini ukiwa very smart.
Na. Yes. Yes.
Onesha uona degree yako, onesha utendaji wako wa kazi sawa sawa na bachelor uliokuwa nayo. Wewe una masters, alafu unafanya kazi kama mtu wa darasa 7.
Amen.
Sasa kwa nini usipigwe chini? Kwa nini usipigwe chini?
Sahihi.
Wewe una masters unakuwa na doji.
No efficiency.
Wewe una master kazini unatakiwa uje saa 1:30, wewe unakuja saa 4, saa 5. Kwa nini usikupige juju tu?
Akili zako zinakuwa mbovu wakati mwingine, wala msinichoshe sana. Na hii kama mnanipenda sema nirudie hicho kipindi, tutarudia hapa, alafu nitakuombea upako wa kusimama na kufanikiwa sana.
Yes.
Huna haja ya kwenda kwa Kalomanzira wapi kule. Njoo, tuko hapa Dodoma.
Amen.
Hapa ni kituo, ni drip ya wagonjwa ambao walisharogwaga, walishasaulika au walijiroga wao. Ni hapa madhabahu ya saa ya urejesho. We njoo, kwa neema ya Kristo nitakufundisha.
Amen.
Kwa neema ya Mungu aliye hai nitakufundisha.
Yes. Amen.
Nitakupa madili namna ya kuwa mtu aliyofanikiwa. Lakini namba 1, ulimwengu wa roho ni muhimu sana.
Amen.
Anasemaje mwanangu pale?
Anasema 14 mstari wa 23.
Mithali ngapi hiyo?
Katika kila kazi mna faida.
Katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta nini?
Ba hasara tu.
Umekutana na watu hao?
Mdomo mwingi.
Mdomo mwingi. Mdomo mwingi. Naongea na walokole hapa.
Wako wengi sana.
Muda wote sasa pa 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 lika sa te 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 boto koso koto popo. Mwambie hey, hebu nipe hela hapa. Hana hela anakufa. Lazima unapoingia kwenye madhabahu uwe na kitu cha kutoa kwa Bwana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amina wewe.
Amen. Amen.
Anasema fanya kazi kwa bidii. Kwa nini? Kwa bidii sana, kwa nguvu sana na kwa maarifa mengi. Tuongeze andiko moja Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. B, kuhifadhi na kupanga matumizi. Hii mwanangu muhimu sana.
Amen.
Namba 2, ili kwamba upate fedha. Kanuni ya kupata nini?
Fedha.
Fedha. Pastor Noah, jifunze kuhifadhi na kupanga matumizi. Nilisema ya kwamba fedha zikimwagwa hivi hapa chini hivi hapa, zimwagwa hivi hapa chini.
Yes.
Hizi ni makaratasi tu. Hizi ni nini?
Makaratasi.
Makaratasi tu. Lakini thamani ya fedha inakuja pale ninapokuja na wazo la matumizi.
Amen.
Hii unajua hii namba 10, hii 10,000, hii 20,000, hii 30,000.
Yes. Yes.
Kwa lazima tujue, tumesema tuandike, tuongeze andiko moja kwenye kufanya kazi kwa bidii. Lakini B, kuhifadhi na kupanga matumizi. Kanisa la Mungu, mtu yote ananifuatilia mahali popote, fedha ni rahisi sana kupatikana. Mamilioni na mabilioni ni rahisi mno kupatikana. Na hizi zote hizo fedha zipo kwenye mfumo wa kamba za kiroho.
Amen.
Zinasema kamba ya kiroho, pale kamba ya fedha itakapokazwa, itakapoimarishwa, maanake pale utakapoanza kujua na kuanza kuenjoy maisha.
Mm. Amen.
Woo! Kujua thamani, ndio utaanza kujua matumizi ya hizo fedha. Nini kinaendelea pale? Umefika bado hujafika mwanangu?
Thessalonike.
Wathesalonike wa kwanza sura 3.
Ya, okay.
Kama huja kule, umefika tayari? Anasema hivi, usiku na mchana tunapoomba kwa juhudi tupate kuwaona nyuso zenu na kuurekebisha upungufu wa imani yenu. Kuna swali pale imeulizwa, sio?
Yes.
Wa imani usiku na mchana. Hapa anaongeza bidii.
Yes.
Usiku na nini?
Mchana.
Na mchana. Leo unaona kina Bakhresa hawa baba. Nimewapenda wazee wangu hawa.
Yes.
Wanasema hakuwahi akiwa kijana, hakuwahi kulala yani kulala kwake ni shida. Leo ni bilionea, ni trillionaire huyo.
Yes.
Unataka tu vitu, pokea. Receive miracle money. Yes, I receive papa. Nyang'ao, hakuna hivyo. Hapa ni nguvu.
Yes.
Baba, hicho ni kiwanda kikubwa. Umeona?
Sana baba.
Umegundua nini? Umeona sasa?
Yes, baba.
Hiki ni kiwanda. Sema ukweli, hata ukweli huo ukakuumiza.
Sahihi.
Sema ukweli kwamba mimi hapa ni mvivu.
Sahihi.
Mimi hapa, angalia, imefika saa 3 umelala. Unalala saa 3, unaamka saa 3 asubuhi. Sasa tena we bidii. Paulo anasema na Wathesalonike, jamani, usiku na mchana sisi hatulali.
Amen.
Tunaomba kwa juhudi tupate kuwaona. Tuwaone nyuso zenu ziko na furaha.
Amen.
Tuzione nyuso zenu ziko na amani. Namba 2 tumesema kuhifadhi na kutunza na kupanga matumizi.
Yes.
Hapo ndo shida pia. Unajua hakuna fedha ndogo na hakuna fedha kubwa. Chukua pointi hiyo. Hamna fedha ndogo, hamna fedha kubwa.
Wow.
Kinachotofautisha pale, hii ni fedha ndogo na hii ni fedha kubwa ni nini?
Matumizi. Amen.
Amen.
Kwenye matumizi ndipo pana shida kubwa. Hapo nasema hii ndio fedha kubwa, hii fedha ndogo, lakini hamna fedha ndogo wala fedha kubwa. Fedha kwenye uso wake wa kawaida zote ni fedha tu, zinaweza kufanya kazi. Ndio maana shilingi moja itabaki ni shilingi moja. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunaelewana vizuri?
Yes, Baba.
Tunaelewana vizuri?
Yes, Baba.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu ambavyo muhimu vya kuviangalia kwenye ile eneo. Tukijifunza hapa vizuri itatusaidia sana, si ndivyo?
Amen.
Tuangalie point hii kwenye Mithali. Tumeangalia kwenye kitabu gani cha Mithali 21:5. 21 ngapi? 21:5. Aya ya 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 ya. Aya ya. 21:5 inasemaje?
Anasema mawazo ya wenye bidii, ya wenye bidii huelekea utajiri tu.
Mawazo ya wenye bidii Aya ya ya. Mawazo ya wenye bidii huelekeza nini?
Huelekea utajiri tu.
Utajiri tu. Hawana fedha wao. Kumbuka nimesema hamna fedha kidogo, hamna fedha ndogo wala fedha kubwa.
Yes.
Sawa sawa kwenye ulimwengu wa nafsi nilikwambia, sawa?
Yes.
Hamna nafsi ndogo, hamna nafsi kubwa, hamna nafsi ya mtoto mdogo, hamna nafsi ya mtu mzima. Nafsi haina utani. Nafsi haina utani. Sasa fedha inaweza ikawa pia ukiikamata hivi, kama hii ni tulivyomwaga hapa chini, ukizishika hivi hapa, hizi fedha.
Yes.
Hizi fedha ni nafsi. Sio unaelewa vizuri?
Ndio baba.
Hizi. Sasa wanasema mbona baba unatugawia? Sasa kuwagawia, mimi nawafundisheni tu ili baadaye muweze kupata fedha.
Yes, sir.
Hizi hapa ni soul. Zinaweza kutumika tu vile mtu anavyotaka.
Okay.
Ndio maana unahitaji sana kuwa mtulivu. Unataka ufanye nini? Wakati gani? Kwa thamani ya fedha inakuja pale mtu anapofika kiwango kujua matumizi au mahitaji ya matumizi aliyokuwa nayo. Kwa sababu ukija kwenye hii pointi hapa, kuhifadhi au kupanga matumizi, anasema mtu mwenye bidii.
Amen.
Mtu mwenye bidii anawaza utajiri.
Yes.
Twende kuongezea pale andiko moja, Mithali 27 mstari 23 mpaka 24. Kuna vitu viko pale.
Anasema hivi.
Viko vitamu sana hivi vitu. Anasemaje?
Yes. Fanya bidii kujua hali ya makundi yako.
Fanya bidii kujua nini?
Hali ya makundi yako.
Hali ya nini?
Makundi yako.
Hali ya vipato vyako.
Yes, Baba.
Wewe umepokea, nimetoa mfano, umetokea kupokea mshahara tu leo umeingia. Kesho kutwa umeshachukua advance salary. Sasa utaishi vipi kwenye hii dunia?
Please.